Panga basi.
Iza iza bro. Otherwise,
Otherwise niko sawa.
Mhm.
Mapanga panga tulikuwa tumetoa boy wetu penye alikuwa at least tumeshampeleka place poa.
Sasa alikuwa kwa club ama alikuwa wapi?
Eh, alikuwa ametoka show ingine anaenda show ingine.
Oh, alikuwa ametoka shule ingine.
Eh, anaenda ingine sasa.
What the hell? Ilikuwa ni saa ngapi hapo?
Around 4.
4.
Eh, mazi.
What?
4 5 hapo asubuhi.
What? What?
Unaona? Mimi nikienda OC, polisi waliniambia Freddy ameumia.
Ameumia, eh?
Ameumia vibaya. So nilikuwa najua nitafika hapo nikiweka namba yake watu wamtumie do.
Okay. Wewe ulienda saa ngapi asubuhi?
Asubuhi kufika kumbe amenidanganya maji. Watu hapo wanataka kuniambia amededi.
What the fuck?
So vile nimefika hapo nikapata amededi sasa, ai tena itakuwa no.
Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? Ni Baba Lucky tena manze. Nashukuru sana kutoka mahali ambapo mmetoa mpaka mahali ambapo mmetufikisha manze. Tunaomboleza tu venye assume nasikia tu venye Fred Omondi alipass. Na wasee wengi wamekuwa wakiongea story mingi mingi mingi. Unajua time ya mazishi watu huongea mengi. Watu wanakulanga story mingi, atu fulani ndiye amemuua, ati nani. So Fred Omondi yeye alipata accident. Venye inakuwa alipata accident. Alipopata accident alikuwa anaendesha pikipiki. Akapata accident. It was on Saturday morning. So Fred Omondi alikuwa Buru. Alipokuwa anatoka Buru akapatana na pikipiki, hapo ndio ilimgonga, akapelekwa pale Mama Lucy. Kufikisha Mama Lucy manze, hapo ndio Fred alipass. So manze, watu wamekuwa wakiongea mengi, watu wamekuwa wakikashifu, watu wakikuwa wamesema ati mbona watu hawazungumzii, mbona watu hawaongei. Mambo mengi tu ya watu. Mambo tu mengi ya watu tu wenye mnasikia. Unajua ukiwa na mazishi watu wanaongea mengi. Hope mliona venye watu waliongea kuhusu mazishi ya Chira. Wametoka hapa wakaongea mazishi ya Jambi. So watu wamekuwa na mambo mengi. Tunaona Eric Omondi amefika pale nyumbani, anapanga mazishi. By the way, watu wengi wanauliza mbona kumetulia, mbona tupe update, mbona sijui nini. Hapana, unajua wacha kwa tunataka kupangia watu mambo zao. Kwa kila mtu ako na mambo zao zenye anafikiria. So wao familia inaongojea ipange mambo, ione tu venye itakuwa. So kama mimi nashukuru sana Eric Omondi alisimama na mimi wakati nilikuwa na shida. Eric Omondi akasimama na mimi. So pia sisi kwa sisi tunataka tusimame na yeye. Si ati tunasimama na yeye kutoka mwanzo hadi mwisho, kutoka safari ya ndugu yake mpaka ndugu yake azikwe. Sisi kama timu sisi kwa sisi tutasimama na yeye kila kitu yote yenye anataka, mambo yote yenye anataka afanyiwe. Sisi kama sisi kwa sisi tutasimama tukiendelea mipango tu venye anapanga nini nini hadi mpaka mazishi tutakuwa. If kama wewe ni mwana mmoja wa sisi kwa sisi na unataka kujiunga na sisi kwa sisi, unataka tuende pale at least tukamsindikize ndugu yetu Eric Omondi akaweza kuzika ndugu yake, please contact us, ama tutafute tafuta njia yenye unaweza tufikia kama kundi ya sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi, yani sisi hatuna shida, unaona, hatuna ubaya. Sisi tunataka tumfikishe pale nyumbani ndugu yake akalazwe mahali pake, alafu tu tuone itakuwa vipi. By the way, mazishi itakuwa Kisumu. Eric Omondi jana nimeona tu wameenda huko akina na Jalang'o TV wameenda pale. So tunaendelea kupewa update akina Tumbili. By the way, pia wa Tumbili alikuwa ni rafiki yake sana Fred Omondi. Nasema sana by the way, nasema pole sana kwa rafiki yake Tumbili kwa kupoteza rafiki yako sana sana. So manze, please keep on tuning, keep on subscribing, alafu tutaendelea tu kuwapea update venye kutakuwa, au sio?